Ndugu zangu, kuna vitu vina mbadala, lakini kuna vitu havina mbadala. Mwanadamu yoyote ndani ya siku anatakiwa kunywa maji, anahitaji kuoga, anahitaji kuosha vyombo, anahitaji kufanya shughuli za ujenzi, anahitaji wanyama wapate maji. Kwa hiyo maji ni fakta ambayo kimsingi haina mbadala wake. Watu wote tunahitaji maji. Maji ni kitu muhimu sana ambacho tunakihitaji kwa ujumla wake kwa ajili ya ustawi wa mambo yote ambayo yanaendelea hapa duniani. Ndugu viongozi, katika jiji letu la Dodoma, kila iitwapo leo wananchi wanaongezeka sana. Tukianzia pale ambapo Mheshimiwa Rais aliposema kwamba sasa makao makuu tuhamie Dodoma, watu wengi walianza kuhamia Dodoma. Lakini wakati hawa watu wakihamia Dodoma na shughuli za ujenzi zikiongezeka kwa kasi sana, ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia yenyewe haikuongezeka. Uhitaji umeongezeka, lakini ardhi haijaongezeka. Na kwa kuwa ardhi ndani mwake ndipo kuna maji, kwa hiyo matumizi ya maji yale tuliyozoea kwa miaka ya nyuma inakutana hapa na changamoto, kwa kuwa watu wameongezeka, wamekuwa wengi, matumizi ya maji yamekuwa makubwa, ujenzi umezidi kuongezeka. Ni lazima Duwasa mtafute namna bora ya kuona namna gani ya kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata maji ya kutosha kwa wakati wote. Pamoja na hayo na pongezi zote ambazo nimezitoa, bado maji ni changamoto katika jiji letu la Dodoma. Niungane na viongozi wengine ambao wametangulia kusema. Na ndugu yangu, mimi niwe muwazi sana. Hawa unawaona hawa mbele yako ni viongozi ambao mikononi wamepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutekeleza na kwenda kuambia wananchi majibu sahihi ya maji kabla ya uchaguzi. Kweli sio kweli? Kwa ni lazima leo tupate mpango mkakati madhubuti utakaotusaidia kuondoka na majibu ambayo tukienda kwenye mikutano tutawaambia wananchi kwamba kwenye kata fulani, kwenye mtaa fulani kuna shida hii na hii, lakini tumeongea na ndugu zetu wa Duwasa wanalifanyia kazi kwa namna ya 1, 2, 3, 4.